Moya.
Moya moya.
Sasa tatizo ni nini haswa mpaka matokeo namna hii yanakuwa yanaendelea siku hadi siku? Maana siku zinazidi kutaradadi, ligi inaendelea na tulitegemea kama kweli bwana wa Azam walikuwa wanaotaka ubingwa basi wangejitahidi angalau kushinda zile mechi zao.
Biashara ingekuwa asubuhi.
Biashara asubuhi, jioni wanakamilisha mahesabu.
Aha.
Sasa mengi zaidi tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa afisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi.
Kwanza mchezo umemalizika, sio salama sana kwetu kwa sababu kuna wachezaji wetu wameumia. Salum Abubakar amepata majeraha na ikabidi atoke. Hata hivyo tutapenda tufanye assessment ya mwisho kujua ana hali gani, lakini matokeo pia hayakuwa mazuri sana kama tunahitaji, lakini kwa mchezo jinsi ilivyokuwa, hii pointi moja ina maana kubwa sana.
Lakini mwalimu Vivier Bahati mmemwachia jukumu hilo, mmeridhika na kiwango hicho licha ya matokeo kuwa 1-1?
Tukisema hatujaridhika tutakuwa hatumtendee haki yeye binafsi, kwa sababu sisi huko hatujawahi kushinda. Huu ni msimu wa tatu tunakuja hapa hatujawahi kushinda. Kwa hiyo hata huko nyuma tulikuwa na makocha wengine hatupata ushindi hapa. Hata yeye amejitahidi kwa sababu timu yake imepambana, imeongoza kwa muda mrefu. Mwisho wa siku ni kwamba tuwapongeze na biashara, ni timu nzuri sana kwa wanaoifahamu kwa jinsi ilivyocheza, ni timu nzuri sana na matokeo kama haya sio mabaya sana kwa kuzingatia tulikotoka sisi, timu tuliyokutana nayo.
Zaka, lile jambo letu litakuwa jambo kwelikweli.
Jambo linawezekana tu, bado sana, bado sana kwa sababu tuko mchezo wa 13 tuko kwenye ligi. Nikwambie Mkai, mechi ziko 34 kwa msimu mzima. Sasa mechi 13 alafu ukianza kusema jambo limekuwa sio letu, basi utakuwa wewe utahitaji kuwa kwenye ligi. Mambo bado kabisa na inawezekana kwa sababu tunatarajia kama sio Pochettino basi Benitez ashuke hapa. Kama atashuka basi bila shaka mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mwenye Zahera ama Uchebe, unamaanisha hivyo?
Hakuna mmoja katika hao tunaheshimu sana, lakini sio aina ya makocha ambao sisi tunahitaji. Kama unaifahamu vizuri timu yetu utaona kabisa falsafa yao na sisi ya kwetu ni tofauti. Ingekuwa tu wewe moja kwa moja mwenyewe una disqualify kwamba hawa sio aina ya makocha kutufundisha sisi.
Thierry Hitimana.
Yaani nimetoka kusema Pochettino na Benitez unang'ang'ania Thierry Hitimana.
Vipi Prince Dube baada ya kusafiri kwenda Afrika Kusini huko?
Ya, amefika jana na leo ameripoti hospitali, ndio ameanza matibabu na tunatarajia atakuwa nje kwa majuma 6. Baada ya hapo tuangalie kitakachokuwa, lakini majuma 6 ndio taarifa ya awali kwamba anatarajiwa kuwa nje mpaka atakapokuwa amepona kabisa.
Majuma 6 kwa Prince Dube, huku waoka mikate Azam FC kasi yao ikizidi kufifia.